Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'du. Hii ni darasa nambari 14 katika mwendelezo wa kitabu hiki Sharhu al-Manzumati al-Baiquniyya li Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala wa ghafara Allahu lahu, wa nas'alullah ta'ala an yaj'ala amalana hadha fi mizani hasanatina wa nas'aluhu azza wa jalla an yu'allimana ma yanfa'una. Qala al-muallif, amesema mtunzi rahimahullah ta'ala, Allah mrahamu, wama udhifa linnabi almarfu'u wama litabi'in huwa almaqtu'. Anasema wama, na zile hadithi ambazo udhifa zimeegemezwa linabi, kwa mtume, basi hadithi hiyo maanake imeishia kwa mtume kabisa, kwamba mtume amesema hiyo bwana, hadithi hiyo almarfu'u itaitwa ni hadith marfu'. Wama litabi'in, na ile hadithi ambayo imeegemezwa kwa tabi'in huwa almaqtu'u, yani ile hadithi imeishia kwa tabi'in, hiyo inaitwa ni maqtu'. Dhakara almuallif, ametaja mtunzi rahimahullah ta'ala, Allah amrahamu, nauaini, aina mbili, min anwa' alhadithi, katika aina za hadithi, wa huma nazo almarfu', hadithi marfu', wal maqtu', hadithi maqtu'. Wa huma, na aina mbili hizi, alqismu rabi' ni kigawanyo cha nne, wal khamis, na kigawanyo cha tano, mimma dhukira fi nadhmi, katika vigawanyo vilivyotajwa katika hii tungo au katika haya mashairi. Wanakulu, na tunasema, innal haditha, hakika hadithi, bi'tibari, kwa kuzingatia, man usnida ilayhi, kwa kumzingatia yule aliyeegemezewa hiyo hadithi, yanqasimu, basi hadithi hugawanyika ila thalathati aqsami, katika vigawanyo vitatu. Kwanza almarfu'i au almarfu', hadithi marfu', almawqufi au almawquf, hadithi mawquf, walam yadhkurhu an-nadhimu, na hajaitaja hapa mtunzi mawquf huna hapa, wa sayadhkuruhu, na atataja fi mabadi, baadaye huko mbeleni. Kisha aina ya tatu almaqtu'i au almaqtu'u, hadithi maqtu'. Kwa hiyo marfu', mawquf na maqtu'. Watakhtalifu na hadhihi athalathatu, na zinatofautiana au zinatofautiana hizi aina tatu za hadithi, biikhtilafi, kwa kutofautiana, muntaha sanadi, mwisho wa sanadi. Famantaha sanaduhu, ile hadithi ambayo itaishilia ile sanadi yake ila nabii, kwa mtume, kule kuegemeza kwake kukaishia kwa mtume, fa huwa almarfu, hiyo ni marfu. Wamantaha, na ile ambayo itakoma ila sahabi, kwa sahaba, itaishia kwa sahaba, fa huwa almawquf, hiyo inaitwa hadithi mawquf. Wamantaha, na ile hadithi ambayo itaishia ila man ba'dahu, kwa waliokuja baada ya masahaba, fa huwa almaqtu', hiyo hadithi ni maqtu'. Wal maqtu' ghairu almunqati', na hadithi maqtu' si munqati', kama sayati, kama utakavyokuja ufafanuzi wake. Fal marfu', hadithi marfu' huwa ni ma, ni ile hadithi ambayo udhifa, imeegemezwa ila nabii, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, min qawlin, kauli, au fi'lin, au kitendo, tukio, au takririn, au kukiri. Hiyo ndio hadithi marfu, kama mtume amesema au amefanya au amekiri, hiyo ndio hadithi marfu. Mithalu alqauli, mfano wa kauli, qauluhu ni kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote hulipwa kwa kuzingatiwa nia. Wa inama, na kwa hakika, likulli mri'in, ana kila mtu manawa, jambo alilo linuia. Sasa haya maneno ameyasema mtume, yameegemezwa kwa nani? Kwa mtume. Fahadha marfu'un min alqawl, hii ni hadith marfu' ya kauli, ya maneno. Wa mithalu alfi'li, na mfano wa hadithi marfu' ambayo ni kitendo, tawadha an-nabiyyu, ni kusemwa kwamba mtume alitawadha, famasaha ala khufaihi, kisha akapangusa hofu zake. Wa hadha marfu'un min al-fi'l, hii ni hadithi marfu' ya kitendo.
Wa mithalu taqrir, na mfano wa hadithi marfu ambayo ni ya kukiri, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema liljariyati, kumwambia kijakazi hichi, aina Allah, alipomuuliza yuko wapi Allah, qalat, yule kijakazi akajibu fi samai, Allah yuko mbinguni. Na hii hadithi hii ni raddi kwa wale watu wazushi ambao wanasema Allah yuko kila sehemu. Hii hadithi ni dhidi yao. Fa aqarraha, Mtume akamkiri ala dhalika, juu ya ile alilolisema kwamba kweli Allah yuko mbinguni. Mtume hakumkataza, akamwambia Allah yuko popote. Sasa tunawashangaa hawa wazushi hawa mashaitani ambao wanasema kwamba Allah yuko fi kulli makan, kila sehemu. Na'udhu billahi min dhalik. Wa hadha marfu'un min at-taqrir, na hii ni hadithi marfu' ya kukiri. Sasa kuna swali hapa, wa hal mafu'ila fi waqtihi, je, jambo lililofanywa kwenye wakati wake Mtume, au qila fi waqtihi, au jambo ambalo lilisemwa wakati wa Mtume, yakunu marfu'a, inakuwa ni hadithi marfu' pia? Naqulu, tunasema in ulima bihi, in alima bihi, ikiwa Mtume atalifahamu hilo lililofanywa au limesemwa, basi fahuwa marfu', hiyo itakuwa ni hadithi marfu'. Li'annahu, kwa sababu yakunu qad aqarra, kwa sababu Mtume yakunu qad aqarra dhalika, anakuwa amelikiri hilo. Wa illam ya'lam bihi, na ikiwa Mtume hajalifahamu hilo ambalo limefanywa na kusemwa, falaysa bi marfu', hiyo si hadithi marfu'. Li'annahu lam yudhaf, kwa sababu hilo jambo lam yudhaf ilayhi, halijaegemezwa kwa Mtume, lakinahu hujja, lakini jambo hilo hata kama halijaegemezwa kwa Mtume ni hoja ala alqauli as-sahihi, kwa kuzingatia kauli ambayo iko sahihi. Hiyo ni hoja inafaa kufanyia kazi hadithi kama hiyo au jambo hilo ambalo limefanywa wakati wa Mtume. Wa wajhu kaunihi hujjatan, na namna ya kuwa kwake ni hoja, iqrarullah, ni kukiri Mwenyezi Mungu iyahu, kwa jambo hilo. Allah hapo anakuwa amelikiri. Wadalilu ala hadha, na dalili ya hili, anna sahabata, hakika masahaba ridwanullahi alaihim, Allah waridhie, ihtajju, walifanya kuwa ni hoja biiqrari llahi lahum, ya kukiri Allah kuwakiri wao au kukiri kwa wao, fi baadhi ma yafalunahu, katika baadhi ya mambo ambayo walikuwa wakiyafanya. Wala yunkir alaihim dhalik, na Allah hakuwakataza hilo, au wala yunkar alaihim dhalik, na hilo jambo wakilifanya hawakukatazwa. Kama qala Jabir, kama alivyosema Jabir radhiallahu anhu, Allah mridhie, anasema kunna nazil, tulikuwa tunashusha nje manii sisi, tukiwaingilia wake zetu manii tunazishusha nje, hatumwagi ndani. Wal Qur'anu yanzilu, hali ya kuwa Qur'ani inateremka. Wakana alqur'anu, na ilikuwa Qur'ani yanzilu fi ahdi nabii, ilikuwa ikiteremka katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaannahum yaquluna, kama vile wanasema hivi, wanataka kumaanisha kwamba lau kana hadha alfi'lu harama, lau ingelikuwa kitendo hiki cha kumwaga nje ni haramu, lanaha Allahu anhu fi kitabihi, angelikataza hilo Allah ndani ya kitabu chake, au auha, au angempelekea habari ila rasulihi, mtume wake sallallahu alaihi wasallam, bidhalika, ya jambo hilo kwamba kuna watu wanafanya hivi na haifai. Lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu la yuqiru alharama, hakiri haramu, haikubali haramu. Wadalilu ala dhalika, na dalili ya hilo kauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah aliposema yastakhifuna minan nas, hao watu wanajificha kutokamana na macho ya watu. Wala yastakhifuna min Allah, na hawajifichi kutokamana na Allah. Wa huwa ma'ahum, na Allah yuko pamoja na wao ilma. Idh yubayituna, wakati wanapopanga njama, ma la yardha min alqawli, njama ya kufanya, njama ya kauli ambazo Mwenyezi Mungu hazikubali, haridhii. Fahaulai, hawa alladhina ambao bayatu, walipanga njama, ma la yardahu Allahu, ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayakubali na hayaridhii, min alqauli, katika kauli, kad istakhaffu an ayuni nas, walijificha na macho ya watu, kwenye macho ya watu, watu hawakuwaona. Walam ya'lam bihim nas, na watu hawakufahamu, hawakuwafahamu njama zao.
Lakini lamma kana fi'luhum ghaira mardhiyin, vilivyokuwa vitendo vyao hivi haviridhiwi inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, ankara Allahu alaihim dhalik, aliwakemea hilo Mwenyezi Mungu, aliwakataza hilo. Fadalla, ikajulisha tukio hili likajulisha au kitendo hichi kikaonyesha, ala anna ma fu'ila fi ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mambo yanayofanyika kwenye zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yunkirhu Allah, na Mwenyezi Mungu ikawa hajapinga hajakataza, taala fa innahu hujjatu, basi hiyo ni hoja. Lakini sisi la nusamihi marfu'un, hatuiti kwamba ni marfu'. Wadhalika, na hilo li'annahu, ni kwa sababu la tasihu nisbatuhu, haifai kuliegemeza jambo hilo ila nabii, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inma summiya almarfu' marfu'an, na kwa hakika imeitwa hadithi marfu' kwamba ni hadithi marfu' lirtifai martabati, kwa sababu ya kunyanyuka kwa daraja yake. Lianna sanada, kwa sababu sanadi ghayatuhu, mwishoni kwake au kikomo chake, annabii sallallahu, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna hadha arfa'u ma yakunu martabatan, hakika hii hadithi marfu' ni hadithi ambayo ina daraja ya juu sana. Wa amma ma udhifa ila Allah, ama yale yanayoegemezwa kwa Allah min alhadithi, katika hadithi, fa innahu yusamma alhadith alqudusiyya, hiyo hadithi itaitwa hadithi qudusi, au alhadith alilahiyya, au inaitwa alhadith alilahiyya, au alhadith arrabbaniya inaitwa hivyo pia. Lianna muntaha, kwa sababu kikomo cha hadithi hiyo ila rabbil alamin, ni kwa Allah mlezi, Bwana wa viumbe vyote, azza wa jalla, mwenye kutukuka. Wal marfu'u muntahahu, na hadithi marfu'u mwisho wake na kikomo chake ila nabii, ni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa qawluhu, na kauli yake aliposema, wa ma litabi'in huwa al-maqtu', na ile ambayo imeegemezwa, hadithi ambayo imeegemezwa kwa tabi' hiyo ni maqtu'. Wa hadha huwa al-qismu as-sabi', hiki ni kigawanyo cha saba. Wal maqtu', na hadithi maqtu' huwa ni ma ile ambayo udhifa ila tabi'i, imeegemezwa kwa tabi'i, wa man ba'dahu, na waliokuja baada ya tabi'in. Hadha samahu ahlul ilmi bil hadith, hakadha samahu ahlul ilmi bil hadith, hivi ndivyo walivyoita wanachuoni wa hadithi kwamba hii aina hii ya hadithi ni al-maqtu'. Sumia bidhalika, imeitwa kwa jina hili li'annahu, kwa sababu munqati, imekatika fi rutbati, katika daraja, anil marfu', ikawa chini ya hadithi marfu', wa anil mawquf, na ikawa chini ya hadithi mawquf. Mithlu, mfano, law nuqila kalamun, law yatanukuliwa maneno anil Hasan al-Basri, kutoka kwa Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, fanaqulu anhu, basi tutasema kuhusiana na maneno hayo ambayo yamenukuliwa kutoka kwa Hasan, hadha atharun maqtu'un, hii ni athar au hii hadith ni maqtu'. Wama udhifa ila sahabi na hadithi zinazoegemezwa kwa masahaba au kwa sahaba ziko aina mbili. Aina ya kwanza, ma thabata lahu hukmu rafa, kuna zile ambazo au kuna hadithi ambayo imethibiti hukumu kwamba ni hadithi marfu, fa innahu yusamma indahum, basi hadithi hiyo itaitwa kwa wanachuoni wa hadithi almarfu'a hukman, ni hadithi ambayo ni marfu' kihukumu tu. Wama lam yathbut lahu hukmu rafa, na hadithi ambayo haijathibiti kwamba ni haijathibiti hukumu yake kwamba ni hadithi marfu', fa innahu yusamma mawqufan, basi hadithi hiyo itaitwa ni mawquf. Fal atharu, basi hadithi zote alati ambazo turwa zitapokewa an Abi Bakr wa Umar, kutoka kwa Abu Bakr na Umar radiyallahu anhuma, Allah waridhie, au an ayi wahidi min sahaba, au kutoka kwa yeyote katika masahaba, nusamiha mawqufatan, hadithi hiyo tutaita ni mawquf. Ikikoma kwa sahaba tutaita ni mawquf. Wa hadha huwa al-istilah, na hii ni maana maalum ya wanachuoni. Wala mushahata fil istilah, na hakuna khilafu katika istilahi ya wanachuoni, katika istilahi hii ya wanachuoni. Wa illa, na kama si hivyo, fa innahu min almalumi, kwa hakika jambo linalofahamika, annahu yasihu an naqula, inafaa sisi kusema, ni sahihi sisi kusema hata fil marfu' annahu mawquf, Hata kwenye hadithi ambayo ni marfu' kwamba hiyo hadithi ni mawquf, li'annahu ni kwa sababu waqfu waqafa inda nabii, hiyo hadithi imekoma kwa au imestop kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hadha istilahun wala mushahata, lakini hii ni istilahi tu na hakuna khilafu kwenye istilahi au hakuna tatizo kwenye istilahi au mzozo. Mushaha ni niqash au jidal, mjadala au tatizo. Anasema wal ulama qalu, na wanachuoni wamesema fi dhabit, katika kutaja kidhibiti, fil marfu' hukman, cha hadithi marfu' kihukmu. Wanasema hivi, hadithi ambayo ni marfu' hukman huwa alladhi, ni ile hadithi ambayo laysa lilijtihadi, hakuna nafasi ya kujitahidi kwenye hadithi hii, wa ra'yu fihi majali, na hakuna sehemu ya kuingiza rai kwenye hadithi hiyo. Wa inama, na kwa hakika, yu'khadhu hadha an shar'a, inachukuliwa hii kutoka kwenye sheria, au jambo ambalo limetajwa kwenye hadithi hiyo ni jambo ambalo linachukuliwa kutoka kwenye sheria na si jambo ambalo la kujitahidi. Mithlu, mfano, idha hadatha, atakapohadithia sahabi sahaba, ana akhbari yaum alqiyama, kuhusiana na habari za siku ya kiyama, au al akhbari alghaibi, au habari za mambo ya siri ambayo anajua Allah. Fa innana naqulu fihi, sisi tutasema hadha marfu, kwenye hadithi hiyo tutasema hii hadithi ni marfu hukman, kihukumu. Kwa nini? Li'annahu, kwa sababu laysa lilijtihadi fihi majalun, kwenye hadithi hiyo hakuna nafasi ya kujitahidi, ya kufanya jitihada. Mambo ya kiyama ni tawqifia. Wakadhalika, na hivyo hivyo, lau anna sahabia, lau sahaba faala ibadatan, atafanya ibada, lam tardi biha sunna, ibada ambayo haija kuja sunna kuthibitisha ibada hiyo, la qulna, sisi tungelisema hadha aidan, hadithi hii vile vile marfu'un hukman, ni marfu'un kihukumu. Wa mathalu lidhalika, na wakaleta mfano wa hadithi ambayo marfu'un kihukumu, bi anna Ali ibn Abi Talib, kwamba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Allah mridhie, salla fi salati al-kusuf, aliswali katika swala ya kupatwa kwa jua na mwezi, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, thalatha ruku'at, akaswali rukuu tatu. Ma anna sunna, pamoja na kuwa sunna jaat biruku'aini, imetaja rukuu mbili au imeelezea kwamba kunatakiwa mtu arukuu rukuu mbili, fi kulli raka, katika kila raka. Waqalu, wakasema hadha la majala lirai fihi, kwenye jambo hili hakuna nafasi ya rai, wala yumkinu fihi ijtihad, na haiwezekana kujitahidi kwa sababu hii ni ibada. Lianna adada arrakaati, sababu idadi ya rakaa amrun tawqifiyun, ni amri ambalo linahitaji dalili kutoka kwenye au ni jambo ambalo kunahitaji maelezo ya sheria, yahitaji ila dalili, inahitaji dalili min alkitabu, kutoka kwenye kitabu au sunna au sunna. Falaula anna inda Ali ibn Abi Talib, lau kusingelikuwa kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ilman, elimu bihadha, ya jambo hili, ma salla thalatha ruku'at, asinge swali rakaa tatu, rukuu tatu, fi rak'atin wahida, kwenye rakaa moja. Fahadha marfu'un hukma, hii hadithi inakuwa ni marfu'un hukma, kihukumu, li'annahu la majalun au la majala lijitihadi fi, sababu hakuna nafasi ya kujitahidi kwenye jambo kama hili au kwenye hadithi inayotaja jambo kama hili. Wakadhalika, na hivyo hivyo, idha qala sahabi, atakaposema sahaba ina sunnati kadha, katika sunna au imekuja kwenye mina sunnati, ni katika sunna kadha, kitu fulani, fa innahu marfu'un hukman, hiyo hadithi inakuwa ni marfu'un kihukumu, ya anna sahabia, kwa sababu sahaba idha qala, atakaposema mina sunnati, ni katika sunna, fa innama yani bihi, anakusudia kwa neno lake hilo, kwa kauli yake hiyo, sunna rasuli sallallahu alaihi wasallam, anakusudia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kauli Ibn Abbas, na kama kauli ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Allah waridhie watu wawili, hina qaraa al-Fatiha, wakati aliposoma sura al-Fatiha fi salati al-janazati, katika swala ya jeneza, wajahara biha, na akaidhihirisha sura al-Fatiha, Qala, akasema litaalamu annaha sunnatu, akasema ili mfahamu kwamba hiyo ni sunna. Kudhihirisha suratul Fatiha katika swala ya jeneza ni sunna. Au liya'lamu annaha sunnatu, ili watu wafahamu kwamba hiyo kudhihirisha suratul Fatiha ni swala ya jeneza ni sunna. Wa kama qala Anas, na kama alivyosema Anas ibn Malik radiyallahu anhu, ina sunnati, ni katika sunna, idha tazawaja albikra ala sayyib, mtu atakapomuoa bikra ala sayyib, akamuolea sayyib, aqama indaha, atakaa kwa huyu bikra saba, siku saba. Fahadha wa amthaluhu yakunu min almarfu, basi hadithi kama hii na mfano wake inakuwa ni hadithi marfu hukma, kihukumu, lianna sahabia, kwa sababu sahaba la yudhifu sunnata illa ila sunnati rasul, haiegemezi sunna isipokuwa kwa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Safi bihadha alqadr walhamdulillahi rabbil alamin.